Naomba niongee na Muliro. Muliro, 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 Muliro. TFF, TFF, Tanganyika Freedom Fighters. Hatuachi salama. Sikiliza, Muliro. Naona umeita wanahabari. Toka lini Muliro umekuwa msemaji wa Mafwele? Muache Mafwele asungumuze mwenyewe yanayomhusu. Mwacheni Mafwele asungumuze mwenyewe yanayomhusu, ajitokeze hadharani asungumuze. Acha vitendawili Muliro. Umeuliza swali moja, je, Mafwele yupo salama? Mafwele ni mzima? Jibu ambalo ulifaa utoe ni yes or no, ndio ama hapana. Lakini mambo mengi kujieleza na vitabu, si nani aliandika nini, haya yatuhusu kama TFF. Naelewa? Jitokeze hadharani we Mafwele. Mafwele na mdomo. Mbona zamani alikuwa anaongea? Eh? Zamani alikuwa anatutishia maisha, zamani alikuwa anajipiga kifua, mwanaume sio mpelelezi, sio mpelelezi wa nini, sio nini. Hmm?
Nianze pia kwa kuuliza swali, wewe unaamini kabisa kwamba Mafwele hapo alipo ni mtu ambaye yupo kwenye mikono salama? Mafwele hapo alipo ni mtu ambaye yupo kwenye hali nzuri, kutokana na kwamba hajaonekana kwa muda mrefu, na topic ama mada kuhusiana na Mafwele imekuwa ikitrend sana, hususan kama siku mbili tatu hizi, mpaka kupelekea waandishi wa habari kumuuliza Afande Muliro kuhusiana na uwepo wa Mafwele ama ukimya wake, ambapo haonekani na asikiki popote, pamoja na kwamba kuna taarifa ama uvumi mwingi sana ambao umekuwa ukitembea. Kuna taarifa ambazo hazijathibitishwa na mtu yote kuhusiana na kilichomtokea Mafwele, lakini pia kuna watu baadhi ambao walikuwa wanasema kwamba Mafwele yupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi na design kama hayupo kwenye hali nzuri. Sasa kuna watu baadhi ambao walikuwa wanasema kwamba kama kweli Mafwele yupo kwenye mikono salama, yupo vizuri kiafya na yupo vizuri ama yupo kawaida, basi angalau ajitokeze aonekane, sababu hajaonekana kwenye public ama kwenye hajaonekana hadharani mbele ya watu, hajaonekana na vyombo vya habari mahali popote pale, lakini pia hamna kauli yote ambayo imetoka moja kwa moja kutoka kwa Mafwele. Sasa Jumanne Muliro bana alipoulizwa kuhusiana na aliko Mafwele, majibu yake yalikuwa ni majibu ambayo hayakuwa yamenyooka, kitu ambacho pia kilizidi kuongeza wasiwasi. Lakini baadhi ya wanaharakati ambao hawampendi na wamekuwa wakisema kwamba Mafwele amehusika katika utekaji na kuwadhulumu watu wengi sana, walikuwa wanasema kwamba kama kisu kimebadilika kiaina, kwa maana kwamba sehemu yenye makali ndio imemnasa Mafwele, kwa maana kwamba kisu hicho ambacho walikuwa wanakitumia kwa ajili ya kuwadhulumu wenzake ndio hicho ambacho kimemgeuka yeye sasa. Sasa sijui kama na wewe pia utakuwa na maoni tofauti kuhusiana na ukimya na alipo Mafwele, labda serikali imeamua kulifumbia macho suala hili ili kuzidi kumpa ulinzi zaidi, ama Mafwele inawezekana kwamba yupo nje ya nchi, ama inawezekana kwamba Mafwele yupo nchini lakini majukumu yake yamehamishwa na vitu kama hivyo. Yani Mafwele yupo kimya, Mafwele haonekani, lakini Mafwele anazidi kubeba lawama kubwa sana hususan kutoka kwa wanaharakati. Sasa huyu dogo ambaye umemsikiliza, ambaye anajiita kwamba ni kiongozi wa TFF ama mwanachama wa Tanganyika Freedom Fighters, ametoka kuzipinga kauli za Mafwele na kusema kwamba, ama kauli za Jumanne Muliro, no kamanda Muliro, na kusema kwamba kama kweli anaamini kwamba Mafwele yuko vizuri, basi wamwache na Mafwele mwenyewe aje hadharani azungumze na kusema chochote kitu. Sasa sijui kama unakubaliana huyu mwamba, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.